Msemaji la CAF Ahmed Bin Ali ameweza kuunguruma live na kuweza kuzungumza lile sakata ambalo sasa hivi linatajwa na kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, na yote ni kuhusiana na Feisal Salum Abdallah kuweza kutua klabuni Simba. Mengi yameweza kujadiliwa, mambo ni mengi, unaambiwa muda ni mchache. Mashabiki wanaona ni kama Fei anachelewa hivi, kwa nini asiwaishwe kuweza kufika klabuni hapo aweze kuimarisha timu hiyo ikawa kabambe kama vile ambavyo mwanzoni ilikuwa kabambe. Sasa mimi nikusogezee tena update hizi kwa kuweza kukushukuru wewe ambaye unazidi kutufuatilia kupitia ndani ya Bongo Matukio TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare video hii ili uwe mtu wa kwanza kupata updates pamoja na taarifa zote muhimu za kimichezo zinazozidi kutrendi hapa ndani ya Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa wengi bado wanaendelea kusubiri kwa hamu zaidi Feisal Salum Abdallah aweze kutua klabuni hapo wekundu wa Msimbazi. Sasa bila woga leo, bila chenga chenga zozote, msemaji la kimataifa Ahmed Bin Ali ameweza kufunguka live na kudai kwamba Simba na Feisal tayari wamekwisha malizana, isipokuwa kuna mambo madogo madogo ambayo Feisal anayamalizia, then baada ya hapo tutarajie kumwona Feisal kwenye michezo ijayo, yani ya dirisha dogo lijalo, Feisal akiendelea kukipiga na kurindima ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Maneno haya yamezua taharuki kubwa sana kwenye mitandao, baadhi ya wachezaji lakini pia na baadhi ya watu ambao wanafuatilia sana michezo ya mipira, wengine wamekanusha hili hasa kwa upande wa upinzani, na maanisha Young Africans, lakini baadhi ya watu ambao wamekuwa kindakindaki na kuikubali Simba ile kidamdamu wameonea kabisa hii inafaa, na wengine wana comment wanasema kwamba kwa nini Feisal maamuzi alichelewa kuyatoa mapema, sasa hivi angekuwa tayari yupo klabuni Msimbazi na tunazungumza mengine sasa hivi, aidha angezidi ukubwa wake ama tungeiona Simba ikiwa kwenye mipango tofauti. Kikweli ukiangalia mfumo pamoja na formation zote ambazo Feisal anacheza utagundua kwamba Fei anafiti kucheza mpira pale klabuni Simba, kwa sababu wachezaji wengi ambao wanakuwa na asili kama ya ukiungo ambao Feisal amekuwa akiucheza hautofautiani sana na Clatous Chota Chama ambaye ni mchezaji wa Yanga sasa hivi. Kipindi hiko alikuwa akikipiga pale Simba, na pengo kubwa la Clatous Chama pale Simba inaonekana kabisa kwa asilimia zote. Mchezaji pekee ambaye anaweza akaliziba na kulirithi basi ni Feisal Salum Abdallah. Wengi pia wamekubali katika hili, na kwa wewe ambaye bado unahisi hujakubali, basi unaweza kutudondosha maoni yako hapo chini. Unahisi nini kifanyike? Simba ni mchezaji yupi anawafaa kuziba pengo la Chama kama sio Feisal? Basi wewe kama mshabiki mpendwa, na kukumbusha tena usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili usiachwe nyuma na habari zote pamoja na tetesi zote za kimichezo zitakazoendelea kuvuma na kulindima ndani ya dimba la Bongo Matukio TV. Mimi niseme tu hadi wakati mwingine, uwe na wakati mwema, till the next time.